ACT Wazalendo imetaja maeneo 8 kuboreshwa.
Ah, basi.
Umeona eh?
ICT au si siasa?
Ni maboresho kwenye bajeti.
Siasa.
Haikuhusu bajeti wewe.
Bajeti.
Hebu ngoja tuone alafu turudi hapo.
Bwana kitabadilika kweli.
Sasa bwana, tutamaliza. Chama
Ah, yani itabadilika.
cha ACT Wazalendo kimepongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuleta nchi maendeleo, huku ikiainisha maeneo 8 yanayopaswa kufanyiwa maboresho zaidi. Waziri kivuli sekta ya vijana, ajira na chama hicho, Mwalimu Philbert Macheyeki aliyasema hayo kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari. Ile bajeti mbadala ambayo tulizoea inasomwa bungeni, sasa hivi inasomwa nje ya bunge kwa sababu kambi rasmi ya upinzani bungeni haipo.
Ah.
Akidi haikutosha.
Sawa. Sawa.
Sasa pia gazeti la
Mwanga wa jamii.
Nipashe pia linaandika mwalimu aliyejifungua pacha wanne kupewa huduma maalum.
Ndio. Ah.
Wanne double.
Nilisikia pia anahamishwa kutoka huko alipo kuja huko.
Niliona taarifa ya Mheshimiwa Julius Mtatiro ikielekeza,
Kwa hiyo kule alipo pastahili mtu kuzaa watoto wanne.
nadhani sijui ni karibu na huduma zile za haraka, alihitajika kuwa karibu nazo.
Kama
Kule aliko ni mbali na huduma eh?
hao wanazaa mtoto mmoja mmoja watajijua mchanga pwani au?
Jamani, mimi mmeniambia hii taarifa mnataka kuisikia.
Na sisi tunauliza.
Kwa nini tunaulizana maswali magumu?
Basi tusamehe mjomba, tusamehe.
Sasa pia kuna taarifa nyingine hapa ikiandika bibi auawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani.
Ndio. Kisa watakuwa wamemshika ulozi.
Ni kutoka huko Kahama huko.
Aha.
Elizabeth Kibata mwenye umri wa miaka 70, mkazi wa kitongoji cha Isagongo, kijiji cha Nyamigege, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na kupoteza maisha papo hapo. Imedaiwa ndugu zake kuwa bibi huyo alivamiwa na watu watatu usiku na mpaka sasa watuhumiwa hao hawajulikani majina yao na hawajakamatwa.
Kisa sasa jamaa walizamilia.
Maana bibi jamani, miaka 70, wazee wazima wote watatu.
Baada ya kumkosa waliahidi watarudi tena.
Yaani
Kumbe ni tukio ambalo lilikuwa ni endelevu. Maana walishakuja mchana saa 8 mchana, lakini
Sasa mbona
walidhamiria.
baadaye wakarudi usiku ndo wakatimiza hiyo.
Haijatajwa sababu kubwa ni nini? Sababu kuu ni nini?
Sijaona, hawajasema sababu.
Kuna kuwaga na mambo mawili matatu tu. Wajinga hawa wanakuwaga na sababu ya urithi, wanakuwaga na sababu ya uchawi. Ni wajinga tu. Yaani jitu alijishughulisha.
Na bibi alipiga kelele sana, lakini hakuna aliyetoka kumsaidia bana.
Hao na wenyewe unaogopa, eh?
Watu wakaogopa. Waliogopa eti.
Unaogopa?
Njemba hizo.
Ah, sio njemba, zongo. Naweza hata nyewe mmeandaa.
Sawa.
Mmekodi.
Kurasa za magazeti.